Baharini kuna miji kabisa ya majini wanaishi. Matukio yameshatokea na nimepata kusimuliwa na mtu mmoja katika wanafunzi wangu darasani kwangu, mtu mzima yuko kwenye miaka ya 70 sasa. Yeye huwa anahudhuria darasa langu siku ya Jumamosi na Jumapili nyumbani inapokuwa darasa lipo. Akatusimulia siku moja mtoto wa ndugu yake, mambo ya pwani haya, mambo ya mingarawa ngarawa, walikuwa pwani, wakaja watu na mzigo, wamekuja na mizigo, wakamwambia jamani, nani ngarawa iko tayari kubebea mzigo wetu? Akamwambia zipo, tutachukua sisi. Sasa katika wale waliosema tutabeba sisi ni ndugu yake mmoja na huyo mwanafunzi wangu. Basi wakabeba, wakapatana bei, tupeni pesa. Ambia pesa tutakwenda kuwapia nyumbani. Ambia sawa, hamna neno, tukifika tu tunashuka na pesa tutawapa. Basi wameondoka na jahazi katikati ya bahari, katikati ya bahari. Wale mabwana wenye mzigo wakamwambia, sisi tumefika nyumbani, tushushieni mzigo hapa. Naona shughuli, sisi tumefika nyumbani. Nyumbani akasema mbona maji? Akamwambia tu nyumbani kwetu sisi hapo. Ah, bana, haiwezekani, tushushieni mzigo jamani, ndio nyumbani kwetu hapa sisi. Ni watu wanazungumza na watu kama wao, kama wao. Hiki kisa nimesimuliwa na, si kusoma kwenye kitabu, nimesimuliwa na mwanafunzi wangu kwenye darasa. Basi wanafunzi wote siku ile na mimi shekhe wako tulikaa namna hii. Basi sasa wakachaguana, nani hata mchagueni mmoja aende akachukue mzigo, akachukue hela awaletee, nyie tusubirini hapa. Ingekuwa unafanyaje? Basi subhanallah. Haya, nenda wewe, nenda wewe, nenda. Akajitolea mtu mmoja akatumbukia nao kwenye maji pale na ule mzigo. Wamekaa huko kimya, wanamsubiri. Subiri, subiri. Wanaangalia labda kishakufa watamkuta pale. Ghafla wanamuona huyo anapanda. Hajaloa. Akamwambia twenzetu. Hela iko wapi? Akamwambia twendeni. Hela ninayo. Lakini kuna ambayo nataka niwaambie tukifika nchi kavu. Hapa siwezi kuambia, wanaweza wakatufuata hapa. Wakaondoka. Alipofika nchi kavu akaambia, bwana, nimekwenda mpaka kule chini. Baada ya kufika kule chini nimekuta kuna miji mikubwa sana. Miji mikubwa sana. Watu wanaishi, wapo katika mizunguko yao. Kuna viumbe wa ajabu nimekutana nao, warefu wakubwa na viumbe wengine wa ajabu ajabu, lakini hawajanifanya chochote. Yule bwana amenipeleka mpaka nyumbani kwake. Aliponifikisha nyumbani kwake akaambia, subiri, usiingie ndani, usiingie ndani. Sisi wake zetu wa kijini wakiwaona wanamume wa kibinadamu wanawapenda sana. Kaa huko huko, usije ndani, utaleta fitna hapo. Sasa yule bwana wakati yupo nje anasubiri apewe hela yake, kuna binti mmoja alikuwa nyumbani kwao amefungua dirisha anachana nywele zake. Yule binti mweupe, zile nywele zimefika mpaka chini kwenye kiti. Yeye kashika. Yule binti alipomshtukia jamaa kama anamuona, akarudisha kioo, akawa hakumuona tena. Yule bwana akamwambia twenzetu, akamwambia ngoja nikusindikize mpaka pale, kwa sababu hapa kuna wenzetu wengine wakorofi wakabaji, wanaweza kukaba wakamnyang'anya hela yako. Siku zote uwe na mwenyeji pale. Basi akampeleka mpaka akamfikisha. Basi yule bwana mpaka leo alikwenda chini ya bahari, chini ya bahari. Kwa hiyo kuna majini wanaishi chini ya bahari, na kuna wengine wanaishi katika miti, wengine wanaishi katika maeneo ya dampo, sehemu za machinjio, jalalani, na kuna wengine wanaishi chooni. Unaona, kuna wengine wanaishi chooni, chooni ambapo ndio hao wanaitwa khubthi wal khabaith. Ndio maana tunapoingia chooni tunaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith.
Kuna majini wa kike na wa kiume wanaishi kule, wao wamechagua makazi yao ni kule. Na kuna majini wanaishi sehemu kama zile Vingunguti, sehemu ya machinjio, wao ni watu wa damdamu, watu wa damdamu. Na kuna wengine wanaishi sehemu za dampo dampo, jalalani. Hawa wanaoishi kwenye machinjio na wanaoishi kwenye dampo ni wakorofi. Akikupiga kabali mpaka upigwe ruqya na mashekhe, ni wakorofi. Na kuna majini ambao tunakutana nao barabarani, tunatembea nao, wapo katika shughuli zao, ambao wengine ni Waislamu kabisa, khamsa salawati, wanamume kwa wanawake, ambao sala zote tunaswali nao jamaa katika misikiti tofauti tofauti. Na humu ndani wapo wananisikia ninavyoongea, wananiona, wapo hapo, msikimbie lakini sawa, wala usina wasiwasi, wamo humu majini, wamo, wapo hapa kwa sababu hatuwaoni. Na ndio maana Mtume ametukataza sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametukataza akatwambia, unapomwaga maji ya moto au unataka kutupa kitu kizito, usitupe kwanza, sema bismillahir rahmanir rahim ndio umwage maji ya moto. Unaweza ukamwaga maji ya moto ukamchoma nayo, hakubali, analipiza. Alipelekwa mtu mmoja kwa shekhe, akawa anapigwa ruqya, mtu kisha kauka namna hii, kaganda namna hii, akapigwa ruqya, anambia mimi sitoki, sitoki, huyu amenifanyia kitu kibaya, amenimwaia maji ya moto, amenichoma jicho langu, hivi sasa nimeshakuwa lemavu, na mimi siondoke hapa, na mimi mpaka nimtengeneze. Tumeelewana vizuri? Hata tunapokuwa tunavua nguo, unapovua nguo sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu, ama sema bismillahir rahmanir rahim. Unapovua nguo na unapokula. Ukivua nguo bila kusema bismillahi, kuna wale majini wale wakorofi masharobaro, anakutachi kama smartphone, anakushika popote anapotaka. Sasa ndio maana wakati mwingine wanaume tumekuwa ndio hivi, piga alkasusi, utapiga alkasusi rafiki yangu mpaka uchoke. Wale jamaa wanatutachi kila siku. Umenielewa? Na unapotaka kula, please times please, unapotaka kula au kunywa sema bismillahir rahmanir rahim, la sivyo utakula naye utakunywa naye. Hiyo ni lazima. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na masahaba sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, kuna sahaba mmoja alikuwa amekaa pembeni, alikuwa anakula tende. Basi wakamuona Mtume anacheka mpaka anaegemea namna hii sana, anacheka sana. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi? Akamwambia, huyu jamaa alikuwa anakula, wakati anakula alisahau kuleta bismillah. Sasa amekumbuka katikati, wakati anakula alikuwa anakula shetani. Sasa amekumbuka katikati kusema bismillah awwalu wa akhir, amekumbuka. Sasa yule shetani hivi sasa anatapika, sina mbavu namna ana sasa ndicho kinachonichekesha. Hata ile sehemu tunayotawadha pale, unaona pale, ile sehemu tunayotawadha pale kuna majini, watoto wa kijini wanaitwa khinzab. Khinzab. Misikiti yote duniani wapo sehemu za kutawadhia khinzab. Akikukosa sehemu ile ya udhu ya kukuharibia udhu wako, anakusubiri hapa ndani ya swala. Ndio maana wakati mwingine tunavurugwa ndani ya swala. Siku nyingine mtu anaweza akaswali hajui kaswali raka ngapi. Siku nyingine unaweza kumkuta akavuruga imamu. Siku nyingine yani anakuwa akikukosa pahala anakutafutia. Sawa. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kujikuta uko hapa wala dhalin amin ndani ya swala. Siku moja nilikuwa naingia restaurant, mimi mwenyewe naingia restaurant, nimeingia restaurant, nimeomba dua ya chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Naingia restaurant, kichwa nini? Wewe unaingia restaurant kwenda kunywa chai, kunywa juice, alafu unaomba dua ya chooni. Hawa jamaa wakorofi washenzi.
Yaani wahuni. Sasa nikamwambia jamaa hapa kanipiga kweli kweli hapa. Sasa wale hawana mchezo wale. Anaanza kutafutia. Sasa wewe unaingia hoteli unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Si hatari? Sawa. Sasa siku nyingine hapo unaweza unaswali isha, kuna wengine tutaswali. Ndio maana kuna fadhila ya jamaa. Unajua watu wengi tangu rakaa ya kwanza mpaka imamu anatoa salamu hawajui wamesoma nini. Eti kweli si kweli? Na ukichanganya na vichwa vyenyewe vya Dar es Salaam hivi, mwendo kasi, daladala, kodi ya nyumba, zamu ya kulipa umeme wako wa upangaji, alafu ada ya shule, alafu mfukoni hata jelo una. Siku nyingine Allahu Akbar, unapiga sami Allahu liman hamid wala dhalin. Hapa kichwa kiko full, kiko full. Siku moja imamu aliniuliza msikitini, aligeuka, Sheikh Rusaganya, tumeswali rakaa ngapi? Mimi mwenyewe nikamjibu sikumbuki. Ukienda Manzese, zamani Manzese unajua kulikuwa kuna misufi miwili, mnakumbuka? Kuna msufi mmoja pale darajani, kwenye daraja la juu lile. Rais wa kwanza Tanzania kujenga daraja la juu hewani ni nani? Mzee Mwinyi, Allah amrehemu, Mzee Rukhsa. Hii tukubali, mmekubali mkubali, hiyo imeenda. Ndio aliyejenga lile daraja. Mtu akifanya mema hata kama umtaki basi kaa kimya, lakini kafanya. Tujenge tabia hiyo, sawa. Sasa pale kulikuwa kuna msufi, unakuja hapa, ukitoka hapa Kagera Mikoroshini, ukifika Friends Corner kuna njia ilikuwa unakata kwa kulia unakwenda Tandale sokoni, mnakumbuka? Ambapo hivi sasa ukikata kona hapa kushoto kuna kituo cha mafuta. Sasa ukikata kona kulikuwa kuna msufi hapa, kulikuwa kuna msufi kwa Madrasatun Najah. Mimi nilikuwa mwalimu pale mwaka 80, 81, 82, nilikuwa mwalimu wa madrasa pale Madrasatun Najah kwa Sheikh Muhammad Mteto rahimahullah. Sasa pale sawa, sasa pale ulikuwepo ule msufi. Sasa ukikata kama unakwenda Tandale sokoni, kulikuwa kuna kijimsikiti kidogo sana, walikuwa nakiita kijimsikiti cha Wapemba, kimsikiti kidogo sana. Baadaye ndio umekuja kujengwa huwa ghorofa pale. Sasa wakati unajengwa ule wa ghorofa unajengwa, magharibi siku moja nimeswali pale, imamu mmoja alikuwa ni Imamu Myeman, yeye alikuwa anaishi Manzese. Waliponiona nikamwambia Sheikh swalisha, nikamwambia swalisha wewe, kichwa changu nakijua mwenyewe, naweza nikavuruga. Basi maghrib akaenda rakaa ya kwanza, tumemaliza tumepanda rakaa ya pili, hakukata iatu, akaja juu. Na mimi sikujua kama hakukata iatu, sipo kabisa ndani ya swala. Safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote kalu ndani ya swala. Safu ya nne ndio alikumbuka, wakati anataka kupanda akamwambia subhanallah, akakaa chini. Alipotaka kupanda juu, mwingine akampiga subhanallah, akapanda juu, akaja chini subhanallah, mwisho akageuka, Sheikh Rusaganya, tumeswali ngapi hapo? Nikamwambia ukweli hata mimi sikumbuki. Ndani ya swala hiyo msikiti mzima walivunja mbavu, tukaswali upya tena. Yaani msikiti mzima watu hakuna. Sasa na uhakika siku ile shetani alicheka sana kwamba jamani nimeipatia kweli kweli hiyo. Yaani alitupotezea muda. Sasa ndio maana tunaambiwa tujitahidi kuwa makini. Na hata kwa wale ambao walioa, pamoja na kuwa kuna watoto wadogo, wale ambao walioa, kabla ya kukutana kimwili na mkeo, soma Allahumma jannibna shaitan, bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Kama hukusoma hivyo, hukuleta bismillah kusoma dua hiyo, yani mnapiga naye wote jimu ya mwembe chai, wote mnapiga hoya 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 hoya, anajikunja katika USB. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Lakini yani nazungumza kama story, Rusaganya anachekesha chekesha, lakini that is the true. Mtume ameshasema anajikunja katika, unafanya naye sawa, lakini unapoomba dua ukisema bismillah hakusogelei, atabaki anaangalia tu, lakini hawezi kufanya chochote.
Basi ndio pale unapovua nguo, ukivua nguo tu basi anatafuta sehemu ya kukushika. Anakushika wapi sijui, lakini lazima akushike. Hawana adabu sana, wanatutachi sana. Washatugeuza smartphone, Tecno, sijui Samsung, Nokia, wanatugusa tu hapo. Itel anagusa tu. Wenyewe wanajua. Kwa hiyo hao majini watawaambia ngoja tukawaangalie kuna nini huko. Tuishie hapo inshallah. Hichi kisa tutakuja kuisoma hiyo hadithi inshallah wiki ijayo. Tunaendelea na sura Takwir, sura ya 81, au sio? Sawa, sura 81. Nadhani kwa hapo panatosha. Tusali pakimia, tusali salatul isha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'taytana, wa barik lana fima a'taytana, wa barik lana fima a'taytana, wa qina waqfina rabbana sharra ma qadait. Allahumma ashfi marda almuslimin, wa qdi hawaij as-sa'ilin, wa yassir umura almuta'assirin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, ningekuombeni wale mnaokuja na mifuko hiyo, mifuko, mabegi, handbag hizo, naomba mswali nazo pamoja. Maswahaba washakufa, hawapo. Maswahaba washakufa.